Wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na nikueleze tu taarifa ambayo imetufikia mezani kwetu hii leo ni kwamba Profesa Mwesiga Baregu ambaye amekuwa na umaarufu katika medani za kisiasa na upinzani kwa muda mrefu nchini Tanzania amefariki dunia. Baregu, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tumaini Makene, amesema wakati fulani mwaka 2019 2010 ulinipatia fursa ya mahojiano maalum, ukanieleza mapambano yako chuoni, urafiki wako na Robert Mugabe, mahaba yako na Bob Marley. Profesa Mwesiga Baregu, utabakia kuwa mmoja wa wanazuoni mahiri uliobarikiwa kuwa nao. Pumzika kwa amani. Mwingine ambaye ameandika kuhusiana na hii anasema, anaitwa Carol Ndosi, amesema we've lost another legend. I looked forward to your anecdotes on development every time I saw you at a workshop or conference. Rest in power, sir. Mwingine aliyeandika ni Kitila Mkumbo, waziri wa uwekezaji, anasema rest in peace, Professor Mwesiga Baregu, one academic who strongly believed that academics shouldn't shy away from politics, and you taught some of us who agreed with the tenet how academics can do active politics without losing their intellectual rigor. Mwingine aliyeandika ni Zitto Zuberi Kabwe ambaye ameelezea kwa namna ambavyo walimfahamu Baregu, Profesa Baregu marehemu huyu, na kueleza kwamba kwa uhakika Profesa Baregu, Mwenyezi Mungu akuhifadhi mahala pema peponi, amina. Tanzania imepoteza mwanazuoni wa umma. Ni taarifa ambayo inahuzunisha na kusikitisha kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini Baregu, Profesa Baregu huyu atakumbukwa kwa kuendesha siasa za kisayansi ambazo ni za majukwaani, huku akiwa na kauli zenye upeo wa namna tofauti wa kumfanya kila mmoja aweze kutafakari. Na wakati wa uhai wake Profesa Baregu alikuwa mhadhiri wa vyuo vikuu mbalimbali nchini. Pia alitumikia nafasi ya mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mlezi wa vijana katika chama hicho. Miongoni mwa kauli ambazo aliwahi kuzirudia rudia mara nyingi sana Profesa Baregu ni kauli aliyokuwa akisema kwamba ujinga wa wananchi wa Tanzania ni mtaji wa kisiasa kwa wanasiasa. Atakumbukwa kwa mengi ma Profesa Baregu, pumzika kwa amani, na tunawapa pole familia nzima. Elikunda TV inatoa pole kwa familia pamoja na wanasiasa na tasnia mbalimbali hapa nchini Tanzania. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.